Nataka niwaeleze, natoa maelekezo na RPC huko hapa. Hawa watu wenye fimbo nyeupe, fimbo hizi wakionekana barabarani wakaheshimike. Madereva watakaojifanya kichwa ngumu.
Ikiwa leo ni Oktoba 21 mwaka 2022, siku hii inajulikana kama siku ya fimbo nyeupe hapa duniani, ambapo kitaifa imefanyika mkoani Manyara. Siku hii imelenga kundi la watu wasioona ambao hapa wanaeleza changamoto zinazowakabili ili serikali na wadau wengine wa maendeleo waweze kuwasaidia.
Ni wajibu tulindeni, ni wajibu tulindeni, uhai wetu tunzeni, uhai wetu tunzeni, fimbo nyeupe ni tunu, fimbo nyeupe ni tunu, watu wote tambueni, watu wote tambueni.
Serikali upande mmoja kama ndiye mlezi wetu hasa na mwenye wajibu wa kutuhudumia kama wananchi wake, lakini na wadau wengine wa maendeleo wapo wengi, watakuja wataja. Mimi nikiweka orodha hata siwezi hata kukariri. Sote kwa pamoja, kila mmoja akifanya kwa nafasi yake, ninafikiri tunaweza tukatatua changamoto za watu wasioona nchini.
Nataka niwaeleze, natoa maelekezo na RPC huko hapa.
Miongoni mwa washereheshaji katika siku hii ni pamoja na Oscar Nyerere. Huyu hapa huwa anafikisha ujumbe wake kwa kuigiza sauti za watu maarufu.
Hawa watu wenye fimbo nyeupe, fimbo hizi wakionekana barabarani wakaheshimike.
Sasa tazama hapa alivyowasilisha ujumbe wake wa watu wasioona.
Naeleza haya na RPC huko hapa, yakazingatiwe haya, ukatoe maelekezo kwa vijana wako. Na najua RPC wa hapa ni msikivu, unafanya kazi nzuri, na ndio maana hata IGP akukosea kukuteua wewe Camillus Wambura, unafanya kazi nzuri sana na wasaidizi wako. Lakini kupongeza sana Patrobas Katambi, wewe ni wa tofauti mno. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Makongoro, wewe ni wa tofauti sana. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan aliyokuwa makamu wangu wa rais, ambao sasa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya kazi ambayo mimi pia nilikuwa naifanya. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Tuna tabia ya kumsifia mtu akiwa ameshakufa. Fulani alikuwa mzuri, fulani pengo lake litazibika, hawezi kusikia. Lakini Charles Makongoro unafanya kazi nzuri, na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu anafanya kazi nzuri sana. Lakini nawaomba sana wale watu ambao tunajua wana uwezo wa kuweza kuwasaidia ndugu zetu hawa. Msaada sio lazima uwe pesa, ndugu zangu. Maanake saa nyingine mtu anaweza kufikiria msaada pesa. Msaada sio pesa. Kuna mwingine anaweza kuwa anakupa pesa alafu anakusanifu. Ni haya, usipokee hiyo pesa. Lakini tujifunze kwa hawa watumishi wa Mungu, mashehe hawa, wachungaji, maaskofu wanafanya kazi nzuri. Tujifunze hata hapa Arusha hapa Kisongo. Kuna mtu mmoja, sio mtu mmoja, ni mtu anajulikana, anasaidia sana watu wenye uhitaji. Nabii mkuu Dr. Jodevi, Mwenyezi Mungu akubariki. Na nimeambiwa wawakilishi wake wako hapa, wametoka Kisongo wamekuja hapa kwa lengo la kumwakilisha yeye. Kwa hiyo viongozi wa serikali, viongozi wa kitaifa ambao mko mahali hapa, ni lazima katika kila jambo tunalolifanya tukamtangulize Mungu mbele.
Na hii ni Mudisha TV, kampuni ya Mat Super Brand Limited chini ya mkurugenzi wake David Mlokos ambaye ni mdau wa maendeleo mkoani Manyara, inawashika mkono watu hawa wasioona kwa kuwapa fimbo 500 maarufu fimbo nyeupe ili kupunguza adha za barabarani.
Ila nichukue nafasi hii kumshukuru na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Makongoro Nyerere, rafiki wa wafanyakazi wa Mart Super Brands Limited na pia rafiki wa watu wasioona. Mimi nitakuwa na machache machache sana, kwa sababu mkuu wetu wa mkoa ni rafiki wa watu wasioona, na sisi kama Mart Super Brands Limited tumeshiriki tangu mwanzo wa kongamano hili mpaka leo tunapofikia kuhitimisha.
Lakini pia niwakumbushe wana Manyara, mara baada ya kongamano hili kuisha, tuna maonyesho yanayoendelea hapa, na leo ni siku ya pili, bado tuna siku tatu zimebaki. Kwa hiyo muendelee kuwepo, tuna bidhaa nyingi za kuonyesha hapa uwanjani. Lakini kwa haya machache, mheshimiwa, tumeona hawa ndugu zetu wanakuja Manyara, wasiondoke mikono mitupu. Sisi Mati huwa ni watu wa maneno machache, kazi kubwa inayoonekana. Kwa hiyo tumeleta zawadi chache mara baada ya kuona ujio huu na kupata taarifa za ujio huu, tuliagiza fimbo nyeupe kwa ajili ya kusupport ndugu zetu wasioona. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba fimbo zile ziletwe ni kukabidhi hapa. Tumeleta fimbo zipatazo 500.
Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Patrobas Katambi, akimwakilisha Waziri Mkuu katika kilele hiki, anasema huku mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere naye akipongeza mdau huyu pamoja na serikali.
Ni siku ya heshima kubwa kwa nchi yetu, kama jinsi ambavyo wakati wote tumekuwa tukifanya maadhimisho ya watu wenye ulemavu, ambapo tutafanya kwa mwaka huu Disemba 3 katika mkoa wa Arusha ambalo ni jiji. Lakini sambamba na hilo, leo ni siku mahususi maalum kwa ajili ya maadhimisho ya fimbo nyeupe. Hii tu ni lugha ya alama, lakini ni maadhimisho ya watu wasioona hapa nchini yakifanyika kitaifa leo katika mkoa wetu wa Manyara. Kwa hiyo ni bahati kubwa wana Manyara amepata fursa ya kupata ugeni mkubwa, kukuza uchumi wenu, lakini pia kufahamiana na kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaona fursa zilizopo Manyara tukazitumia zaidi. Katika eneo hili serikali pia ya alama za barabarani, tuko kwenye mpango maalum wa kupitisha alama nyingine za ziada katika vivuko, ukiacha zebra peke yake, lakini kuwa kuna alama za kubandikwa za wale wasiosikia ambao wakati mwingine wana changamoto hizo na tusioona, tuwekewe alama ambazo dereva atajua, na tuende tukatunge sheria kali kwa yule ambaye atashindwa kuheshimu sheria hizi, kwa sababu leo mjomba we tutaondoka wote kwenye basi, huyu mwenzenu story tu la sababu hili eneo tusipoliona la kutunga sheria ambazo ni kali, matokeo yake wataendelea kuvunja. Na niwaambie ndugu zangu, katika sheria hizi na usimamizi wa serikali ya awamu ya 6, utoaji wa haki uliopo kwa mujibu wa sheria namba 9 ya mwaka 2010 inayotoa haki kwa watu wenye ulemavu ni jambo la lazima na ni la kisheria, wala sio.
Kitakachotokea ni kwamba kuna ambao watarudi na fimbo mbili, lakini hakuna ambaye atarudi bila fimbo kutoka mkoa wa Manyara. Asante sana waandalizi wote na asante sana Bati Super Brand kwa kuwafadhili marafiki zangu wakubwa fimbo za kutembelea.